Now, from that, a section of members of parliament allied to the ruling Kenya Kwanza government has condemned the rising wave of goonism witnessed in Busia County and other parts of the country, and now wants the Directorate of Criminal Investigations to apprehend politicians funding goons. Now, elsewhere, a section of ODM leaders in Kakamega County is lobbying for Cooperatives Cabinet Secretary Wycliffe Oparanya to be named President William Ruto's running mate in the 2027 general election, saying the move will lock in the Western vote.
Speaking during a women empowerment drive in Teso North constituency, UDA MPs urged political leaders to refrain from using young people to fuel violence.
Kuna shida especially hapa Busia. Tumeanza kuleta mambo ya goons Busia. Tunataka hiyo ikome. Tunataka tusitumie vijana wetu kwa njia mbaya. Vijana wetu kitu wanahitaji ni ajira, si ni kweli?
Tufanye siasa ya amani, tufanye siasa ya urafiki, kwa sababu Kenya ni moja, hizi ni watu moja, uchaguzi itakuja itaenda, si ndio?
Elsewhere in Kakamega County, legislators led by Bernard Shinali of Ikolomani constituency lobbied for Cooperatives Cabinet Secretary Wycliffe Oparanya to be named President William Ruto's running mate in the 2027 general elections.
Tukitaka safari yetu ikuwe mzuri, let's support William Ruto na yeye atupe kiti ya namba 2. Tunaelewana? Sisi tumetembea na ndugu zetu wa ODM wote Kenya mzima. Sasa hivi wamefika mahali wakasema huyu Mheshimiwa Ambetsa Oparanya is the senior most in the hierarchy ya ODM kwa kukaa na baba karibu sana.
Tuendelee kutembea pamoja, tuendelee kuungana pamoja, tuongee kwa sauti moja kama community. Wale ambao mko hapa hamjaregister kama kura, hamjaregister kura, tunawaomba muende mchukue kura.
Kila mtu, kila kabila iko na haki ya kuwa kwa hii nchi ya Kenya. Kenya is bigger than any other individual.
At the same time, the Orange Party has appointed interim leaders in Vihiga County to replace grassroots leaders allied to the Linda Mwananchi Brigade.
Na ni vizuri kwamba mmechukua jukumu kama wana ODM kuona kwamba tunachagua viongozi ambao watapeleka hii chama yetu mbele.
Elsewhere in Jomvu constituency, Mombasa County, political advisor in the office of the president, Karisa Nzai, said the coast region starts to benefit from continuity in leadership under the Kenya Kwanza administration.
Na mimi nawaomba viongozi wenzangu wote mahali popote na kila mahali tuweke amani na tuhakikishe William Samoei Ruto tunamrudisha kwa nguvu kwa yale ambayo ametuonesha na ametufanyia hapa.
And United Green Movement presidential flag bearer Chief Justice Emeritus David Maraga has established his presidential campaign secretariat and appointed Mkawasi Mcharo as the co-executive director and veteran journalist David Makali as communication coordinator. Gichuki Wachira, Lunchtime News.